Kama wewe ni pasta, hubiri vizuri, hubiri maneno mazuri yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupea. Hubiri kile Mwenyezi Mungu amekuzungumzia, hubiri. Usihubiri maneno yako ya kimya chako ya kutafuta pesa, ya kujifurahisha na kujinufaisha. Hubiria jamii waokoke na wafurahie. Uwe chanzo cha kufanya watu wampende Mungu kwa sababu unahubiri vizuri. Usikuwe chanzo cha watu kudhihaki jina ya Mwenyezi Mungu. Usikuwe wa kwanza kuharibu jina ya Mungu. Kama wewe ni askari, linda nchi na roho yako yote. Linda wananchi na ulinde nchi yako mwenyewe. Kama wewe ni askari, usikuwe wa kwanza kuumiza wale unaowalinda. Wapende wananchi. Kama wewe ni mwanasiasa, fanya siasa mzuri ambazo zitapendeza kila mtu. Usifanye siasa za fitina, siasa za kupiganisha jamii, siasa za kupiganisha viongozi, siasa za kumwaga damu. Kama wewe ni mwanasiasa, usifanye siasa mzuri ambazo zitampendeza kila mtu. Kama wewe ni mwanasiasa, fanya siasa zitakaoinua jamii na zitakaoleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Fanya siasa za amani, za kuunganisha watu, bali usikuwe chanzo za kutenganisha watu katika nchi yetu ya Kenya. Kama ni mwanasiasa, penda watu wote na ufanye siasa zitakaofanya wengine wanaokuja ambao watatamani siasa wafuate hiyo njia unaofanya siasa. Wewe kama ni mwalimu, funza wanafunzi ambao watakaotegemewa na jamii ya Kenya. Kama wewe ni mwalimu, wapende wanafunzi wote. Wanafunzi wakipendana na mwalimu, itatokea matokeo. Kama wewe ni mzazi, walee watoto wako vizuri, wapende wote. Usikuwe chanzo za kuwarudisha nyuma, usikuwe chanzo za kuanzisha vita katika familia yako. Kama wewe ni mzee, kama wewe ni baba, tia bidii watoto wako wasome kwa njia zote. Kama wewe ni baba, majukumu yale yote ya kuwa ya baba uyafanye, tia bidii uyafanye. Kama wewe ni mama, kaa kama mama, vaa kama mama. Kama wewe ni mtoto, kaa kama mtoto, ongea kama mtoto. Kama wewe ni mama, ongea kama mama. Kama wewe ni mzee, ongea kama mzee. Usikuwe chanzo cha kujiharibia kesho yako. Kama wewe ni mkulima, lima vizuri, panda mahindi. Wakati wa kuvuna ukifika, kila mtu awe anatamani kufika kwako na kununua mahindi. Kama wewe ni dereva, endesha watu vizuri, maana jamii ya Wakenya wanahitaji mtu yule anayeendesha vizuri. Ingawaje wengine hawaelewi, ingawaje wengine wanatuendesha wakiwa walevi, lakini mimi kama Evangelist James, mimi napendelea sana kama wewe ni dereva, endesha watu vizuri, ukiwa makini, uwafikishe mahali wanaenda salama, ongelesha abiria vizuri kama wewe ni makanga. Kama wewe ni rais wa nchi yetu ya Kenya, Ruto, ongoza nchi kwa amani, isikuwe chanzo cha kuleta furugu katika nchi yetu, bali mimi nakuombea uendeshe nchi kwa amani. Kama wewe ni rais, kuwa rais wa watu wote, bali si watu wote. Kama wewe ni kiongozi mzuri, ongoza watu kwa ile idara ambao unasimamia vizuri, ili wakupende na wakuheshimu. Kama wewe ni rais, ongoza watu kwa heshima, wapange watu, wasaidie watu wote, maana wewe umeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni rafiki, pendana na rafiki yako vizuri. Usikuwe rafiki wa kujifanya fanya ya kwamba unampenda ila humpendi. Na kama wewe ni mfanyakazi, fanya kazi kwa umoja. Nchi hujengwa kwa umoja, bali mashauri mabaya huangusha nchi. Usishauriane kama wewe ni mshauri.
Shauri watu kwa mambo mabaya, bali washauri kwa mambo yatakayoleta manufaa katika maisha yao. Kama wewe ni gavana, tembelea watu wako, wajue wote wako kijamii. Kama wewe ni kasisi wa kanisa, wapende watu wote na wajali. Kama wewe ni mtoto, wapende wazazi wako, waheshimu wazazi wako na uwapee heshima ile inakufaa. Wasaidie, simama na wao wakati wa shida, wajengee kama uko na uwezo, sababu wao